Tukichochea Wakenya. Na jambo la kuhuzunisha ni kuwa wale ambao umesikia, those detractors and distractors who want to distract us, are the ones who are also mobilizing Kenyans to incite Kenyans and trying to intimidate members of parliament to fail to do their work. Therefore, let me take this opportunity to assure the people of Kenya that as responsible national leaders, we will look into the finance bill of 2024-2025. In fact, our finance committee, Finance and National Planning Committee, is retreating now to do the final report. It is that report that will inform the National Assembly on what the committee has decided following an extensive period of public participation. And I want to assure the people of Kenya, we have listened to you, we have heard you, we will do that which is right. That which is right might not necessarily be what is popular, because all over the world, there is no tax regime that is popular. Mnakumbuka, sababu tuko kanisani, hata wakati wa Yesu, kesi ya finance bill ilikuwa iko. Na ndio Yesu alituambia tumpe Kaisari yaliyo ya Kaisari na tumpe Mungu iliyo. Si leo tumekuja tumpe Mwenyezi Mungu iliyo yake. Let me assure Kenyans that we shall do the right thing. Those who want to be popular by telling us you are listening to the ground, we respectfully ask of you, listen to the ground, but be a leader. Don't be a populist politician who seeks to undermine the government that you are working in to achieve and attain your own selfish interests. Lakini sisi tumesema kama viongozi wa kitaifa, kama wabunge la bunge la kitaifa, hatutakubali mtu yeyote atumie siasa za kugawanya Wakenya kwa misingi ya maeneo wanakotoka ama kwa misingi ya kabila zao ili wajitafutie makuu. Sisi tutakaa tukitetea Wakenya wote kwa usawa ili Kenya iwe ni nchi iliyo na usawa kwa kila Mkenya, sababu hii Kenya ni yetu sisi wote.
You are given mandate, forget about side shows. Wale wanasumbua rais, they do not know that the president is mandated to work for our people. And wewe unaweza kumsumbua kando hiyo, but you are not solving the challenges Kenyans have. Those are side shows. Kwa hivyo Kimani wa Ichungwa pamoja na wale walio wengi kwa bunge, you stand firmly and drive the agenda of parliament. Do not be distracted, do not get kwa side shows ya wengine. Wale wanafanya hiyo side show sana sana wale wako kwa walio wengi, those are detractors and those are enemies of Kenyans. Sisi hapa Migori County tuko na shida mingi, tunataka maji, piped water in every Kuria home and Luo home and Kikuyu home and Somali home, Kisii home, Luhya homes. We want piped water. Sasa mtu akisema ati one man one shilling, hiyo one man one shilling, do they know the cost of delivering water, piped water to a home here? Is it 1 shilling? Is it 2 shillings? Is it 10 shillings? Yeye labda kwake hiyo pipe ya maji iko hapo karibu. So we want services. Kama inagharimu watu wa huku mbali pesa mingi kupata maji, kupata additional kilometer of tarmac to educate our people, we also need that equality, equity and sharing among us. We do not want technical things, sijui one man, one shilling, one vote. Hiyo, that is too complicated for us. We really need services that is commensurate with our needs and is also equitable to what all of us are receiving.
Hata hiyo yenye mnasema ya finance bill, wenzangu, tunatafuta njia ya kufund our 4 trillion budget, lakini hatutaumiza Mkenya. Hiyo mkae mkijua. Kwa mfano, nimesikia debate ikisema ya kwamba mkate inataxiwa, maneno kama hiyo. Sisi wabunge tumeamua kama mkate itawekwa tax, ikikuja bungeni tutaangusha hiyo maneno ya mkate kukuwa taxed, kwa sababu wanafunzi wanataka mkate. Kuna vitu Kuna vitu nyingi sana za kuguza mwananchi, tutahakikisha zimetoka. Watu wakuwe patient. Report itakuja bungeni next week. Tutadebate ile vitu ambayo tunaona inagandamiza wananchi, tutatoa. Zile ingine tutasupport.
Hata hapa Kuria, hawa ni Wakenya, wanahitaji kaunti yao ili waweze kupata mgao sawa wa mali na rasilimali ya Kenya. Ndio kwa maana pia ninasema ile maneno ya one man, one vote, one shilling hatuko. Tunataka one man, one Kenya, one united country, one united people. Hiyo ndio kitu tunataka, tuwe pamoja kama Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tukianza kugawa kwa msingi ya kikabila, hiyo ni mambo iliyopitwa na wakati. Na tunaomba our leaders, especially the national leaders, kindly let us assist the president in making sure that he achieve his manifesto.